Kwa hiyo Muislamu unapotaka kwenda kulala, haya maneno mtume wako anakufahamisha. Kasema Abu Huraira, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, ya'muruna, anatuamrisha sisi, idha akhadhna madja'ana, tunapochukua malalo yetu, yani tunapokwenda kulala. Alikuwa mtume anatuamrisha tunapotaka kwenda kulala, annaqula, tuseme hivi kabla ya kulala, Allahumma, ewe Allah, rabba samawati wa rabba al-ard, Mola mlezi wa mbingu na Mola mlezi wa ardhi, wa rabba al-arshi al-azim, na Mola mlezi wa arshi tukufu. Rabbana, Mola wetu mlezi, wa rabba kulli shay'in, na Mola mlezi wa kila kitu, wewe ndio mshughulikiaji wake. Faliqal habbi wan nawa, wewe ndiye mwenye kupasua mbegu na kokwa. Napasua mbegu ikatoka mimea, na wapasua kokwa zikatoka miti. Kazi hii yafanywa na wewe, sisi kazi yetu kumimina mbegu tu chini ardhi tukafukia. Tusubiri Allahu jalla wa ala faliqal habbi wan nawa, apasue atoe mche, baadaye mti, baadaye majani, baadaye matunda, sukari, rangi na kila kitu. Faliqal habbi wan nawa wa munzila at-taurati wal injili wal furqan, na mwenye kushusha Taurati na mwenye kushusha Injili na mwenye kushusha Qur'an, wewe Allah. A'udhu bika, mimi mja wako najikinga kwako, min sharri kulli dabba, najikinga kwako wewe kutokana na shari ya kila kitambaacho, kila kinachotembea huko, awe jini, awe mwanga, awe mchawi, awe yoyote, mimi najikinga kwako wewe. Min sharri kulli dabba, najikinga kwako kutokana na shari ya kila kitembeacho kitambaacho. Anta aqidun binasiyatiha, wewe mwenye sifa hizo waliotajwa hapo, rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim faliqal habbi wan nawa, huyo wewe kila kitambaacho akhidun binasiyatiha, wewe ndio mwenye kukamata nasia yake, nywele zake za utosi. Yani hii ni kinaya ya control, wewe ndiye mwenye kukicontrol chochote kinachotambaa huko. Allahumma, ewe Allah, antal awwalu, wewe ndiye wa mwanzo, falaisa qablaka shay'un, kabla yako wewe hamna chochote, wa antal akhiru, na wewe ni wa mwisho, falaisa ba'daka shay'un, baada yako wewe hakuna chochote, wa anta dhahiru, na wewe ni wa dhahir kabisa, wazi wazi, falaisa fawqaka shay'un, juu yako wewe hakuna chochote, wa anta albatinu, wewe ni wa ndani kabisa wa siri, falaisa dunaka shay'un, chini yako hakuna chochote. Iqdi anna ad-dayn, tulipie sisi deni lako wewe na la viumbe vyako. Wa aghnina min alfaqri, tupe sisi tutosheleze na ufakiri, tupe utajiri kutokana na ufakiri. Halafu lala, weka ubavu wako kwa yakini kabisa, hapo mchawi atadunda yeye, atakwanga mwisho ataona huyu haingiliki, na akiangalia wala hakuoni kwamba wewe mchawi mwenzao. Una haja ya talasimu wewe? Una haja ya kutafuta makaa na mashizi na visu ukamwekea mtoto mchanga kwenye mto? Yaani huku ni kutokujielewa, kutokujifahamu Muislamu. Hebu angalia ukubwa wa sifa za Allahu Jalla wa Ala. Hapa Mtume anafahamisha ukubwa na sifa zake, lakini hebu wewe Muislamu uyaseme haya kwa yakini. Kama unajua haya ukayasema kwa yakini, hivi wewe una haja ya kutengeneza talasimu kwenye nyumba yako? Una haja ya kufukia kitu ndio kinga ya nyumba yako? Hivi vitu vimekuwa adimu, akthari ya Waislamu hawavitumii.
Muislamu anakuambia sasa, mimi kama sijawasha mziki siwezi kulala. Yaani yeye ili alale awashe mziki mwembamba ule wa instrumental wanaita wenyewe, mziki wa vyombo vitupu. Alafu asubuhi unakuja kusumbua watu, somee dua jana usiku sijalala, wakati ukitaka kulala washa mziki, wamkaribishe shetani mwenyewe akuchezee. Au mwingine anakuambia yani mimi kama nikitaka kwenda na mke wangu kama sijapata mziki hivi naona haiwezi yani. Mtihani mkubwa huo. Kwa hiyo Muislamu mwingine yeye hawezi kwenda katika kitendo cha ndoa na mkewe mpaka kidogo awashe mziki. Ule mziki ndio unamfanya yeye aenjoy. Na mwingine hawezi kupata usingizi akitaka kulala mpaka awashe mziki. Ule mziki ndio unamfanya yeye tena apate usingizi. Ndio balaa hili.